Hapa 35 inazidi kuweza kusonga mbele, wanaita Light in the Shadow. Twende sambamba pale tulipoishia. Baba anapambana na kodi, afungue safe. Kifanya kosa ukiingiza tofauti, bomu limelipuka, wanakufa wote pale pale. Dakika ni moja, ni kijasho kinaotoka watu, sand pressure. Hii ndio ofisi kubwa. Mzee ni Hare Hare.
将軍閣下。
Heshima yako mheshimiwa.
佐賀君。
Saga kun.
異常がないのか。
Je, kuna tatizo lolote? Niambia hapana mheshimiwa.
さっきあの
Ila ni walinzi wako tu ndio wamekuja hapa kuweza kuchukua mafaili uliweza kuwaagiza kwa amri yako.
終わると思
Kwa hiyo watatoka muda si mrefu. Walinzi wangu mimi nimewatuma mafaili ndio.
かな。しかしですが国内から
Lakini sijai kuwaonaga. Ila wanasema wote wametokea Japani.
のど
Tena wametoka sehemu ilipoweza kutokea Tokyo. Pumbavu, hawa wamekuja kuweza kuiba siri hapa.
早く撮影しろ。
Haraka nendeni ndani wakamatwe. Dong Juan akachukua vijana kadhaa. Jungjie aligundua ni tatizo, akafungua mlango kuzama ndani. Vipi? Woya. Ni mimi. Wa Japani wanakuja. Ni bala. Watu wakakaa tension. Kama ni mbwai we mbwai. Ni kazi hatari zaidi. Kupita na codebook. Safe haijafunguka. Mwamba anatumia akili yake. Ango, zia, ango. Wewe nifuateni. Dong Juan, hare hare. Macho paka nguo. Katega sikio. Shiwi hapa. Junjie. Ebwana, ngoma kama imekubali. Kibo. Haya. Oya, juu. Andaa kamba faster. Yanapo anatokea dirishani mbele. Wanachohapa ni yani wanachokiacha hapa ni kombora. So kama waliweza kufungua bila ile bomu liweza kutegwa kulipuka, inabidi waweze kuweka kombora lao pale ili watu waweze kujua kwamba kwenye ile safe kweli imelipuka. Walikuwa wanataka kuweza kuiba, basi wamekutana na bomu. Ango alichoamua kufanya, karatasi kadhaa akazichana, alafu akachukua kamera akazipiga picha ili asipoteze kumbukumbu, kumbukumbu abaki nayo, na kile kitabu kingine pia kuondoka nacho, alafu zile baadhi ya karatasi kuziacha pale kwamba zitaonekana zimeungua na moto, kwamba codebook haijachukuliwa ililipuka. Wanaingia ndani, wakachua kombora. Dongche na vijana wake. Oye. Wanafika ndani hakuna mtu. Kucheki. Kimbie. Ngoma imejibu. Twendeni haraka. Na akajima huyo.
Yeye kwenye safe ndio aliweza kuweka bomu. Kwa hiyo kwa kile haraka haraka atajua tu lile bomu limefanya kazi na hakuna mtu aliweza kupita na ile code book. Kumbe watu wana akili zaidi yake. Kufika, he!
大佐閣下、大佐閣下。
Dong Chuan biashara imeisha.
将軍。
General Dong Chuan atuko naye. Alipocheki safe imelipuka. Vipande vya karatasi vya code book viko pale chini, akacheka.
わしが設置し
Bomu liliweza kuliseti limefanya kazi. Hao wajinga wamesambaratika. Tafuteni miili yao haraka.
はい。
Wakijua miili yao hao hizi iko hapa, kwamba wamekutana na ile bomu na document ama ni ile code book imesambaratika nao, hawajaiba chochote. Sasa miili yote wanakuja kuweza kusearch ni wenzao. Wanaume hao huku safari. Niendeleeni kutafuta, mtasubiri sana. Mheshimiwa, taarifa.
報告です、将軍。
Hakuna mwili hata mmoja aliweza kupatikana. Unasema nini?
爆弾でも
Ina maana kwamba ile bomu halijaua watu.
出入り口と
Watafutwe mji mzima na jengo zima. Hakikisha wanakamatwa. Sawa mkuu. Nakajima akachanganyikiwa. Sasa wajafa vipi? Kufika hapa geti la kuwapeleka mjini limefungwa.
城门关了，咋出去？
Tutatokaje?
没事儿。
Ni sawa. Tumevaa mavazi ya Kijapani, tunawezekana kuweza kutoka. Naambia hapana, pasipo password hatuwezi kutoka naye mavazi. Angu akapiga mahesabu zaidi. Ulinzi uliweza kukaa.
城门的守卫不多，
Hakuna ulinzi wa kutosha hapa.
用咱们的
Alafu wamekaa mbalimbali. Inabidi tuweze kutumia ujuzi wetu, yani ujuzi wao kuweza kupambana nao, ujuzi waliokuwa nao. Kwa sababu kwanza wamekaa mbalimbali, alafu hawapo wengi.
敵を助ける
Sisi wenyewe binafsi kwa kosa aliweza kulifanya Dong Chuan ndio limepelekea kuweza kuanguka kwa maadui.
肝心な情報が
Lakini kwa njama ambazo waliweza kuzipanga za kuhitaji kuweza kupita na codebook wamefeli.
慎重すぎても
Kwa sasa inabidi tuweze kuwa makini zaidi.
わかるか。
Tumeelewana? Na watu wafuatiliwe kwa sababu huenda maadui wako karibu na sisi.
供養は
Ripoti nilizoweza kuzipata kutoka vitani, Jurong imeshaweza kuchukuliwa na maadui wengi sana wameweza kuuawa. Ila kuna maadui wengine waliweza kubakia huko wamejificha kwenye kona nje ya Jurong, na majibu niliweza kuyapata miongoni mwao ni kamanda wao mkuu.
供養にたどり着き
So tukifika Jurong, hakikisheni kamanda wao mkuu anakamatwa akiwa hai, kwa sababu inasemekana Jurong imeshakamatwa na maadui, yani na Wajapani.
式も
Itakuwa ni jambo la heri kuwazalisha maadui zetu kwa kumpata kamanda wao akiwa hai.
すぐ準備しろ。
Kila mmoja ajiandae kuweza kuelekea Jurong. Kwa Jurong ishachukuliwa. Tian Qing huyu hapa. Kimwangalia ni msomi tu, lakini wapi? Huyu ni mjeda. Bado anafuatiliwa kwa oda iliyoweza kutolewa na Shao. Kila kitu kinachoweza kuendelea basi kufuatilia. Kwa hali ya sasa, shirika linasema inabidi tuweze kurudi nyuma, kilichobakia ni kuweza kuwasiliana tu. Kama una jambo la umuhimu, saa yote na muda wote wasiliana na shirika.
这里是我们
Na nafikiri huu ni wakati wa mwisho wa mimi na wewe kuweza kukutana. Tian Qing kuna jambo aligundua na alikuwa na mashaka. Qing Ye anamuuliza una tatizo gani?
怎么了？
Kuna shida?
他们可能已经知
Nafikiri huenda utakuwa umeshaweza kujua kitambulisho changu cha kweli.
什么？
Unasemaje? Yaani ushatambulika?
我猜可能是我上次去
Nafikiri ni mara ya mwisho niliweza kuvamia kambi ya Kijapani, sikuwa makini.
太不小，
你现在的处境非常……
Sasa hali ya sasa ni hatari, inabidi tuweze kutoweka pamoja. Kwa sababu Wajapani kama wamekugundua ni nani, italeta balaa kwa watu wengine. Ambaye sidhani kama ni serious kweli, kama watakuwa wamejua au hawajajua. Lakini kama watakuwa wamejua, hataki kukaa hapa mjini. Sasa hapa inaonekana serikali ya KMT iko hare. Yaani jeshi la taifa la China. Chap chap, sijajua wanaelekea wapi.
天强同志，你的行动，
Comrade Tian, ujuzi wako ndani ya shirika, hakuna mtu wa kukamata nafasi yako.
无论是为了国家，
Iwe kwa taifa au kwa shirika.
你绝对不要以身犯险。
Hutakiwi kujiingiza mwenyewe kwenye hatari. Haraka iwezekanavyo inabidi tuweze kuondoka.
能听你夸我这么一大通，我
Unajua, ni kawaida mimi kuweza kusikiliza maneno yako mengi unaweza kuyasema. Ila usio na wasiwasi, mimi nitakuwa salama. Shao alipigiwa simu akiwa ofisini.
Ndio.
邵兄啊，
Hello brother Shao. Hey, Wang ni wewe? Muda mrefu hatujaonana. Ah, uko busy. Sikupata muda wa kuhitaji kuweza kukutana na wewe. Najua uko busy, siwezi kukusumbua. Naambia hapana.
玩笑，小弟这碌碌无为
Wacha kunitania. Mimi nipo sawa. Wewe ni kamanda mkuu, unaisimamia majeshi. Anaambia lakini jina lako kila wakati lilikuwa likiweza kutajwa na rais. Wewe ni mkakamavu. Vipi? Inabidi uweze kunitumikia vizuri. Anaambia sawa, isiyo kwa siku nyingine. Kama leo uko huru, basi usiku nitakupatia kinywaji. Anaambia hapana, kwa leo haiwezekani kwa sababu nimepata kazi.
已经派人
Nimesikia kuna watu wako kwenye nyumba ya Queen Fei ya chai na watu wana mawasiliano fulani ya siri siri.
接头回来了。
So nitakapoweza kudili nao na kuwakamata na kuwahoji, basi nitakupigia simu kwa siku nyingine. Shao akashtuka, hii siri imevujaje kuhusiana na ile nyumba ya chai? Huko anaamini ni mahali ambapo kila wakati Tian Qing huwa anakwenda. Kwa hiyo akapata mashaka, huenda Tian Qing kitambulisho chake kweli kitakuwa kimeshaweza kutambulika. Sasa ijulikani na maadui au na jeshi la taifa.
桥楼给我包围了。
Hii nyumba yote ya chai izungukwe. Hali ni mbaya. Kwingi, ondoka haraka. Tuondoke yote.
一起走，
Anaambia hapana, nachofia tutachelewa.
回这里之前，
Kabla hawajaweza kuzunguka ile eneo lote, wewe ondoka. Usio na wasiwasi na mimi, nitadili nao.
小心。
Basi kwa makini. Sepa.
走啊！
Lakini waliweza kuja ni jeshi la taifa. Yeyote atakayeweza kukataa, uwa. Yaani atakayeweza kupinga amri, uwa. Lakini yote atakayeweza kutanika kwenye nyumba ya chai. Wanaamini kuna siri zinazoweza kutolewa hapa. Kuna mawasiliano ya siri siri yanaendelea. Kwa hiyo toto ikabidi kuweza kuaresiwa. Kamanda Old Ma alikuja. Mambo yanakwendaje kuhusiana na Tian Qing? Amekwenda kwenye ile ile eneo tena. Ni tatizo. Lile eneo la chai la Queen Fei, nyumba ya chai ya Queen Fei. Yupo huko, ndo taarifa walizoweza kuzipata. Kufika hapo nakutana na mtu mmoja na gunga zake chai, hana pressure.
找人吗？
Vipi, kuna kitu unatafuta? Kamata huyo.
知道我是谁吗？
Hivi mnajua mimi ni nani na mnataka kuweza kunichukua kwa ajili gani?
我不管你是谁，
Sijali wala haijalishi kwamba ni nani. Mimi ninafuata amri ya mkuu. Na yote atakayeweza kupinga tumeambiwa tumpige risasi. Kamata huyo. Sitaki kujua wewe ni nani. Sasa huyu anatokea kitengo na kiita Special Action Team. Wanakijua?
都对。
Wote ni washirika. Twendeni. Watu wote wakusanywe sehemu moja. Mbele Old Maui hapa. Nini kinaendelea? Tulieni.
那
Nyinyi akina nani? Katoa kitambulisho.
特别行动组，
Special Action Team. Samani. Wekeni bunduki chini.
他是我们罗队长。
Huyu hapa anaitwa Captain Luo. Alipewa hapa kazi moja ya kuja kumtafuta mtu, lakini na sisi pia tumepewa amri. Nimekwambia huyu ni kapteni wetu anaitwa Luo.
马，
Je, mpo tayari kumwaresti? Hapana. Sasa sikiliza, unataka kusema nini? Chifu wetu Shao atawasiliana na kamanda wenu baadaye wangu.
罗队长，请。
Kwa hiyo sio na wasiwasi. Mambo yote yatakuwa poa. Captain Luo, twende huko. Kwa hiyo Chief Shao ataweza kuongea na kamanda wao, unaweza kumuita Wang na mambo yote yatakuwa fresh. Wakaondoka na kijana wao. Akaripoti huko. Sasa wanahofu.
我跟你说过，人的可
Nilishakwambia thamani ya mwanajeshi ni yule mwaminifu.
保的方法
Njia ya kuweza kujilinda wewe mwenyewe binafsi ni kutokuweza kuingilia mambo ya watu.
不会忘了。
Upasi kusahau hilo. Anaambia nakumbuka vizuri.
强认为，军人的忠诚应该是忠诚于
Tian Qing anachoweza kuamini, mwanajeshi mwaminifu ni yule ambaye ni mwaminifu kwenye taifa lake. Sidhani kama nimefanya makosa yote.
建立红筹，
Ni kwa sababu ya makosa yangu tu mimi ya kuhitaji kuweza kujua siri kubwa za maadui na niweze kupiga hatua mbele yao, yani hatua kabla yao wao, awe mbele yao kabla yao wao.
早日把
So nafikiri ndio jambo ambalo liweza kuvuja.
多
Kwanza nikushukuru kwa msaada wako leo. Ila
曾经跟你
nilishakwambia mengi. Sijajua wewe ni kipi ambacho unakifikiria ama kipi unachokitaka zaidi.
苟利国家，
Kulinda taifa ni jambo ambalo tunapaswa kuweza kulifanya.
必须之。
Lakini kwa sababu alikuwa anahitaji kuweza kujua siri kubwa sana ya maadui, ikaonekana siri yake kufichuka. Old Ma aliambiwa, chukua gari yangu na umtoe Tiani hapa, yani kumtoa nje ya mji kabisa.
Lakini mheshimiwa,
到此为止吧。
hii ni kazi ambayo tunapaswa kuweza kushirikiana wote kwa pamoja. Alimwambia najua njia unaweza kuitumia ni ya kawaida, ni ya kusaidia taifa na nchi nzima.
国家
Sihitaji ukaweza kuniangusha kwa baadaye huko unapokwenda, kafanye chochote ambacho taifa halitoweza kujutia wala kuniangusha mimi. Kwa hiyo amri ikatolewa. Tianqing wakiamini kitambulisho chake kitakuwa kimeshaweza kutambulika na maadui, inabidi aweze kutolewa hapa mjini. Old Ma ilikuwa ni amri na hakuna kipingamizi, inabidi kufanya hivyo. Alitoa heshima na akisema hataweza kusahau yote aliweza kufundishwa na mwalimu wake, hatomsahau. 35 Light in the Shadow. Kwani huyu kama kitambulisho chake kitajulikana ni hatari kwa wengine ambayo wako naye karibu. Sasa kujua mengi zaidi yanaweza kufuata katika sehemu ya 36, basi kaa mkao. Hii ni mwisho katika sehemu ya 35. 36 inafuata muda si mrefu. Bye bye.